Hii ni Mtoro TV. Hii ni Mtoro TV.
Haki ya nne katika haki za mfanyakazi katika Uislamu, taaminu nafaqa wal himaya min awarid alhaya, ni kumwekea sehemu ya matumizi chakula katika mshahara na kumwekea malipo ya afya. Siku hizi kuna mifuko ya bima ya afya katika baadhi ya ofisi au na ofisini wamelazimishwa kwamba unapewa mshahara kwa mfano 200,000, tajiri anatoa 50,000 na wewe unakatwa 50,000, inapelekwa katika mfuko wako, katika akaunti yako ambayo itakuwa ni akaunti yako. Utakapokuwa umestaafu au kuna lolote, unafuata taratibu, unakwenda kupewa mafao yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man waliya lana amalan, tutakayempa kazi, walaisa lahu manzilun, tumempa ajira akawa hana nyumba, falyattakhidh manzilan, awekewe allowance ya nyumba, house allowance. Waislamu wenzangu, shule za Kiislamu, taasisi za Kiislamu, misikiti yote, house allowance, badalul manzil, nafaqatul bait, house allowance ipewe hiyo, iwekwe. Naomba ujumbe huu uende mpaka serikalini, uende katika makampuni yote, na uende misikitini, kwenye taasisi zote za Kiislamu na kwenye shule za Kiislamu, lazima kuwe na matumizi ya chakula. Mtume akasema, au laisat lahu zauja, ama mtu ameajiriwa hana uwezo wa kuoa na hitaji ya kuoa, faliyatazawaj, aoe ama aozeshwe, asaidiwe, apewe gharama. Huu ndio Uislamu. Au laisa lahu daba, ama hana mnyama wa kuendea kazini. Mtume alizungumza daba. Sasa hivi tuna bajaji, tuna bodaboda, tuna magari, hana usafiri, falyattakhidh daba, awe na usafiri. Rawahu al-Bukhari wa ghayruhu wa dhakarahu Abu Ubaid fi al-Amwal rahimahullah. Kwa ina maana hapa tunapata mafundisho kwamba mfanyakazi awe na transport allowance. Transport allowance awekewe pale. Unakaa wapi? Nakaa Mbagala. Mpaka hapa unapanda gari ngapi? Gari tatu. Sawa. Mbagala sijui mpaka wapi? Shilingi 500. Na pale mpaka hapa kazini shilingi 500, sio 300. Haya, hii hapa 1500 inawekwa pale, inajumlishwa kwa mwezi, siku ambazo anazokuja kazini na siku ambazo atakazokuja ni za dharura. Kwa mujibu wa Uislamu lazima alipwe siku ambayo sio ya kazi, alipwe. Manake unaweza kukuta katika hizi jamii za Kiislamu, la bana, jamaa anapenda hela huyu, kidogo hela. Mashehe wanapenda hela, mashehe wanapenda hela, maustazi, maimamu wanapenda hela. Na kuulizeni, nani asiyopenda hela duniani? Kuanzia nyinyi na viongozi wenu wa dunia na hata viongozi wa nchi, nani asiyopenda hela? Mimi mwenyewe na mind hela. Hakuna siye mind hela. Hela ni raha. Ikiwa mfukoni unatembea kwa raha, hata kuna sehemu panauma, panauma, lakini unapakaukia kwa sababu kuna hela. Hela, hela ni raha. Chezea hela wewe. Na ukitaka kujua kama hela ni mtihani, jana nilikuwa Mkunguni juzi, kapita mtu mmoja na matatizo kidogo ya akili, akaomba. Mtu mmoja akasema, jamani nisaidieni, akapewa shilingi 100. Sasa yule bana alichokifanya, alitoa na shilingi 200 zile za pamoja 400 na buku, akamwambia nataka na hiyo. Chizi huyo, chizi huyo ni chizi, sema nataka na hiyo. Akamwambia wewe tumekupa 100, sema na hiyo. Hela ni mtihani, hakuna asiyependa hela. Sasa Mtume anasema kama hana usafiri atengenezewe usafiri. Ndugu zangu, nikwambieni Waislamu wenzangu, na kupigeni za wazi wazi za usoni, shekhe akiwa na gari, imamu akiwa na gari, vikao atawekewa. Kapata wapi hii gari?
Ukiwa na bodaboda mtihani, lakini ukitembea winga Hamza Kanuni unaonekana ni mcha Mungu. Shekhe akitembea kwa mguu anaonekana ni mcha Mungu, lakini unapanda gari for example Alphard new model, au unapanda Rumion, au unapanda Harrier, au unapanda Wish au IST, ni shekhe tena huendeshi wewe, umeendeshwa. Sema shekhe sio mwenzetu siku hizi. Angalia mlivyokuwa na roho mbaya Waislamu kwa viongozi wenu wa kidini. Shekhe, tunaona mambo yako siku hizi, yani mshuka kwenye gari moja bomba moja sana, yani ile gari chafu, sio kwamba inataka, yani ni nzuri sana. Kwa ina maana, kwa mfano mvua inanyesha hapa, mimi nikitoka hapa ni kila winga mvua inanyeshea mpaka Mkwajuni, naonekana ninatembea kiswahaba. My friend, it's not a right. It's not a right. Sio sahihi. Shule za Kiislamu, shule za Kiislamu, taasisi za Kiislamu, chukueni hadithi ya Mtume, rawahu al-Bukhari wa ghayruhu wa rawahu Abu Ubaida fi kitab al-Amwal. Mfanyakazi apate usafiri. Okay, hamwezi kununulia usafiri, basi mwekee allowance, la sivyo wapeni mkopo. Jamani, kuna mkopo wa bodaboda hapa, sawa? Mimi nitachukua mkopo, nikateni kila mwezi kiasi fulani, anaweka kwenye ajira. Yeye atakuja na daladala, lakini au bajaji, anajua inamlipa vipi. Huu ndio Uislamu.
Hii ni Mtoro TV.